Za dhati kwa mamlaka za uteuzi zikiongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutambua mchango wa wanawake katika kuleta maendeleo, hivyo kuongeza idadi ya viongozi wanawake katika kipindi chote hichi. Tunaweza kusema kwamba ukiangalia nafasi za uongozi wa wanawake zimeongezeka kwa kweli. Huwezi ukalinganisha katika kipindi hichi na kipindi kilichopita ama vipindi vilivyopita. Kwa hiyo hilo kwa kweli tumeliona na tunashukuru sana. Kwa mfano kwa sasa mawaziri wote ni 18, sasa wanaume ni 12 lakini wanawake ni 6. Sasa haya ni maendeleo makubwa. Hapo zamani wale wahenga kama mimi, miaka tu kabla ya mwaka 2020 hapa, utakuta kwamba wanawake mara nyingi watakuwa watatu. Na katika zile wizara ambazo zinajulikana, wizara ya jinsia labda yeah. Lakini sasa tuna waziri 6 mpaka waziri wa fedha. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa kweli huo ni mfano mmoja, lakini ukiangalia makatibu wakuu pia wako 18, lakini 11 wanaume, lakini 7 ni wanawake. Na hii pia kwa kweli ni kitu kikubwa. Nakumbuka miaka ya 2004 tu hapa ilikuwa tuna katibu mkuu mmoja. Tukenda ya, na ilikuwa wanakwambia sasa kwamba wanawake hawana uwezo, wanawake hawana uwezo. Sasa ndio hiyo excuse ambayo ilikuwa inatumika. Lakini tukaenda tukawa tunapata wanawake wawili. Sasa kwa kweli tuna wanawake 7, tuone kwamba kwa kweli kuna maendeleo. Eneo pekee ambalo linahitaji msukumo mkubwa ni kwa maeneo ya masheha. Masheha bado wanawake ni kidogo, kwa takwimu ambazo sio rasmi, kwa sababu mara nyingi wanabadilika. Juzi juzi tu tulisikia wamebadilika tena. Hizi zilikuwa ni takwimu mpaka Disemba. Kuna masheha 391, lakini wanaume 325 na wanawake ni 66. Kwa hiyo asilimia 17 tu ya masheha wanawake.